Jambo mpenzi mtazamaji, popote pale unapoifuatilia kipindi hiki, unapoitazama runinga hii ya Sayare TV. Naitwa Mchungaji Ken Rono kutoka kanisa la United Pentecostal Evangelistic Crusades UPEC, sehemu za Kesses, chini ya askofu wetu Philip Rono. Mpenzi mtazamaji, nataka tukaweze kuunganika pamoja pia kwenye himizo la jioni ya leo, na kabla hatujaweza kuendelea, naomba tuweze kupokea maombi. Mtakatifu Mungu wa mbinguni, tunalitukuza jina lako Bwana jioni ya leo. Tuna wingi wa shukurani Bwana, maana twajua ya kwamba unatuwazia mema. Sante Bwana, maana najua kwamba umeliandaa neno lako kwa ajili ya maisha yetu, na Kristo Yesu hatutabakia vile. Natangaza baraka na ushindi juu ya mtazamaji wangu Bwana, ukaweze kubadili hali zake, asibaki jinsi alivyo. Sante Bwana, maana unaenda kutubariki na kutuongoza, maana tuomba kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Mtazamaji wangu, katika jina la Yesu Kristo, karibu kwenye neno la Bwana kwenye kitabu cha Mathayo sura ni ya 8 mstari ni wa 23 hadi 27, ambayo kichwa cha ujumbe ni kwamba Yesu anatuliza mawimbi. Neno la Bwana likasema, akapanda chomboni, wanafunzi wake wakamfuata. Kukawa msukosuko baharini, hata chombo kikafunikizwa na mawimbi, naye alikuwa amelala usingizi. Wanafunzi wake wakamwendea, wakamwamsha wakisema, Bwana, tuokoe, tunaangamia. Akawaambia, mbona mmekuwa waoga, enyi wa imani haba? Mara akaondoka, akazikemea pepo na bahari, kukawa shwari kuu. Wale watu wakamaka wakisema, huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Huyu ni mtu wa namna gani hata pepo na bahari za mtii? Mpendwa, nataka nikwambie Bwana tunaye mtumainia, Yesu ambaye tunamwabudu, hata pepo pamoja na bahari zinamtii. Kwa hivyo ninataka nikuhimize jioni ya leo ya kwamba katika hali hiyo ambayo uko ndani yake, Bwana anaenda kuinenea na hali yake inaenda kutulia kwa jina la Yesu Kristo. Tazama hapa, wanafunzi wa Yesu walikuwa wanatembea na Yesu, wakaja wakapanda chombo kwa pamoja, na Yesu akaenda akatulia mahali kiasi cha kwamba usingizi ulikuwa umemchukua. Na punde kukatokea pepo kali na mawimbi ikaanza kufunikiza ile jahazi ama ile meli waliokuwa wakisafiria. Biblia inasema ya kwamba wanafunzi wakaanza kuingiwa na wasiwasi, wakaanza kustuka wakijiuliza, sasa hii mambo itakuwa namna gani? Wakaona ni kama wanaenda kuisha. Baadaye wakakumbuka ya kwamba kumbe walikuwa na Yesu. Wakaenda wakamwamsha Yesu, wakamwambia, mbona we unalala? Hali maji inatufunikiza, sisi tunaangamia baharini. Yesu tunaambiwa ya kwamba akainuka na akawaambia kwamba ninyi ni watu wa imani haba, hata hii kidogo hii inawashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Bwana kwa sababu hakuna hali iliyo ngumu kwake. Yeye akisema anatenda, akisema inafanyika. Kwa hivyo ninashukuru sana mpendwa, kwa sababu Yesu alikuwa katika chombo hiki, la sivyo mambo ingekuwa mengine. Kwa hivyo inanikumbusha ya kwamba kumbe hata kama Yesu wako kwenye chombo, we are not exempted kutokana na mawimbi. Kumbe mawimbi inapatanga mtu yeyote. Wewe ambao umeshika imani vizuri, na yule mwenye ako msituni, yule ambaye ameokoka na yule mwenye bado hajaokoka, yule ambaye anaongea kwa ndimi, yule ambaye anafanyanga miujiza, anaweza kutana na mawimbi. Masababu mawimbi inatokea mahala popote na ni kwa wakati wowote, na huwa haipige indicator kwa mapema, haikwambia kwamba nitakuja siku fulani. Ninataka nikwambia mpendwa ya kwamba ijapokuwa umempokea Yesu, ijapokuwa umeokoka, bado mawimbi inaweza kukupata. Mawimbi yako mara nyingi. Kuna mawimbi ya magonjwa, kuna mawimbi pia hata ya visingizio. Unaweza singiziwa ya kwamba umefanya kosa ambayo mwenyewe unajua kabisa ya kwamba hujafanya.
Ninataka nikwambia kwamba haimaanishi ya kwamba wewe sasa utupe wokovu wako ukaanza sasa kukimbizana na kufukuzana na watu na kuanza kulaumiana na watu. Unaweza okotewa mawe, unaweza pigwa mawe, hata Stefano alipigwa mpaka akakufa. Unaweza uinukiwa na maneno, lakini ninataka nikwambie ya kwamba kama Yesu ako kwenye chombo, hiyo ndio tofauti yako na yule mwingine. Wakati Yesu ako kwenye chombo, hakuna kitu kinaweza kukutisha, kwa sababu hata kama amelala, utakapomwambia jambo, bila shaka ataitika na anaweza kuikemea hali yoyote ile. Makosa ni watu ambao hawana matumaini. Makosa ni kukosa Yesu katika chombo chako. Mpendwa, you need Christ in your boat. Wengine unaenda kuwekeza katika madhabahu ingine. Wacha nitazungumzia siku ingine. Ninataka nikuambia mpendwa ya kwamba wakati hali inachukua mkondo mwingine, focus on Jesus. Tazamia Yesu. Umwambie Yesu, niko hapa. Wapendwa, sisi mara nyingi tunataka kupigana vita peke yetu. Anatuambia kwenye kitabu cha Kutoka 14 ya kwamba vita sio vyako, wewe simama tu. God is going to fight for you. Wewe tu kazi yako ni kusimama, umwambie tu Bwana, tazama vita imeinuka, wewe shughulika na Bwana anatenda. Mradi tu uko na Yesu katika chombo. Nataka nikwambie pia mpendwa, katika hali hiyo ambayo uko ndani yake, wewe kuwa mtulivu, wacha kurukaruka. Watu wanaendanga wakiuliza uliza maswali, unaenda ukiuliza uliza maswali mpaka unaangukia mikono ya waganga. Ng'ombe yako imechukua mimba, wakati unangojea maziwa unastukia imekufa. Wewe ndio hiyo na mbio mbio zako. Hey, unaona hii maana, hii ni ng'ombe, hii ni ugonjwa wa kawaida kweli? Hii kama watu sijui nini, unaanza kuingiza uganga na uchawi kwa maisha yako. Unaanza kufungua inroads, njia ambayo shetani anaweza ingia katika maisha yako akakuhangaisha na atakumaliza. Mpendwa, kuna Yesu aliye na suluhisho. Kuna Yesu aliye na answer ya hiyo shida ambayo uko nayo. Badala ya kwenda ukiuliza uliza, tulia. Mwambie Bwana, hii mambo nakuachia. Jua kwamba mawimbi inakupea pia opportunity ya kugrow, ya kukua. Usipopigwa mawe hautawahi kuwa. Unakutanga wengine tangu walipookoka maisha yao sasa wanaonanga kabisa kama wao ndio walipokea Yesu wa ukweli. Hawajawahi kutana majaribu. Lakini wacha apigwe mawe hata na kamtoto kadogo. Mtu anasema utajua mimi Yesu mwenye nilipokea ni Yesu kisirani, utajua mimi. Unashangaa ni Yesu yupi tena wa kisirani huyu? Pendwa, nataka nikuambie kwa jina la Yesu Kristo, unahitaji kugeuka, unahitaji kufunguka macho. Changamoto zinakuja ili kwamba sianze kukujenga. Jengo linapoenda juu, kama foundation yake ni mbaya, itaanguka. So wewe wacha kusumbuka. Wewe itisha Yesu aingie katika maisha yako. Changamoto nimekuambia ni lazima ukutane nazo. Kupigwa mawe lazima ikue. Wewe mchungaji unaweza hata itishwa, unaweza pelekwa kwa barasa. Unastukia wazee ndio wanakuketisha, wanakuoji, wewe ndio wanakusomea. Na kwanza mwenye anakusomea kuna bibi wawili ama watatu. Wewe sasa saa hiyo unajisahau, unaanza kuokota mawe, unataka sasa kupigana na wazee. Sema sasa hata wewe unaniambia nini na kwanza wewe? Be calm. Nafurahia sana vile Yesu alikuwa anaulizwa wakati yeye baada ya yeye kushikwa akapelekwa kwa Pontio Pilato, yeye akanaulizwa, wewe ndio mfalme wa Wayahudi? Anasema wewe ndio umesema. Mpendwa, kuna majibu mengine hata uhitaji kujieleza sana. Kuna mambo mengine achia Yesu akupiganie. Wacha kushindana na watu. Wacha kushindana ukijitetea. Hali yenyewe itakuja kuleta suluhisho. They always say time is the best answer. Hakuna siku ambayo wakati itakudanganya. Mpendwa, ninataka nikuambie ya kwamba wewe katika hali hiyo, mara nyingi makosa yetu, mawimbi ikianza kusunga kututingiza baharini, unaacha meli na unaruka ndani ya maji. Nimewahi ona watu ambao walisingiziwa maneno Kwa sababu labda alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa na mwito mzuri, Bwana amemwita mtu. Lakini siku moja akaanza kusingiziwa ya kwamba ako katika mahusiano na mjane fulani. Mtu anaanza kukasirika, siku mbili tatu anasema nataka niwawekee rubber stamp ndio wajue hata inawezekana. Siku mbili tatu mchungaji alianguka, ameenda kuishi kwa mjane. Yeye ndiye anaenda kuwa marehemu aliyebaki. Mpendwa, ninataka nikusihi ya kwamba katika mawimbi haya, haidha ni mawimbi ya magonjwa, haidha ni mawimbi ya matatizo, haidha ni mawimbi ya machukizo, haidha ni mawimbi ambayo watu wameamua kukuinukia katika jamii yako, katika kijiji chako, katika mahala pako pa kazi, ninataka nikwambia kwamba msukosuko huo unapokuja, Bwana atasimama kukupigania. Nimeona majuzi kuna wakati ambayo chuo kikuu cha Moi University iliweza kusimamisha wafanyakazi. Watu walianza kuchanganyikiwa, wengine walianza kushikwa na depression, wengine hata karibu wengine walipoteza maisha yao kwa sababu ya kukosa matumaini. Lakini kama Yesu ako na wewe, huwezi kata tamaa mpendwa, huwezi kufa moyo. Unajua ya kwamba bado mbele kuna mazuri. Kama kuna neno mpendo huwa nafurahia ni hilo lenye liko kwenye kitabu cha Yeremia 29, ambaye Biblia inasema kwamba ijapokuwa Mungu alikuwa anajua ya kwamba watoto ama wana wa Israeli wanaenda kuchukuliwa mateka, alijua ya kwamba mtaenda kumaliza tu miaka 70 huko. Wakati mko huko, ninyi pandeni, ninyi fanyeni tu mkazi yenu na muombee hiyo nchi ufanisi. Maana kwenye mstari wa 11, ninayajua mawazo ninayowawazia. Mawazo si ya kupotea, mawazo si ya kutumaliza, bali ni mawazo ya kutupa matumaini ya siku zijazo. Mpendwa, Bwana hajamalizana na wewe. Mkaribishe Yesu katika chombo chako, na mawimbi yote yale yatakapokuja, utakuwa na suluhisho, utakuwa na jawabu. Hautakuwa unajibu kitu kila swali, hautakuwa tu una react. Kuna watu wengine walipokea roho, lakini roho yenyewe walipokea bado iko questionable. Unashangaa ni roho ya Mungu hii ama ni ya mapepo? Mungu akusaidia sana uweze kujielewa, uweze kufahamu ya kwamba Bwana ambaye uliweza kumpokea ni Bwana wa aina yupi, ni Bwana wa aina gani. Mungu akusaidia mpendwa, uweze kujielewa na uenende kwa njia inayofaa. Katika mawimbi haya Bwana anaenda kukupigania. Katika mawimbi haya, ijapokuwa hautaachiliwa, lakini Kristo atakufanikisha. Katika mawimbi haya endelea kuelekeza macho yako kwa Bwana. Katika mawimbi haya wewe endelea kuwa mtulivu, wacha kurobokwa, wacha kukimbia kimbia. Katika mawimbi haya ujue ya kwamba hii ni nafasi yangu ya kukua na kusonga mbele, maana mbele kuna mazuri. Bwana akubariki na kutendea wema. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa mtazamaji wangu ambaye Bwana ameweza kulisikia neno hili. Ninajua kuna mawimbi mengi ambayo watumishi wako Bwana wanapitia. Ninajua kuna wengine hata wamekata tamaa, wengine hata wamewaza hata kujitia kitanzi. Lakini Bwana ninakushukuru kwa ajili, ninajua ya kwamba unaenda kushughulikia hali zetu, unaenda kutubariki, unaenda kutugeuza, unatuinua kutoka hatua moja hata nyingine katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya mtazamaji huyu, maana hali yake haitabakia vile tena. Asante maana unamuinua na unaenda kubadili hali yake kikamilifu katika jina la Yesu Kristo. Ushukuriwe, utukuzwe milele Bwana, maana tuomba kwa njia ya Kristo Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naitwa Mchungaji Ken Rono nikikutakia kila laheri. Bwana akubariki.